Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ni jambo jema sana, twende kwenye masomo yetu ambao leo tupo kwenye sehemu nzuri, kubomoa madhabahu zinazozuia ufalme wako. Amina. Kwa sababu somo letu ni wewe kupata ufalme. Yesu alipopokea ufalme aliwafanya wengine kuwa wafalme na kuwa makuhani, lakini tupo kwenye somo letu kuwa wewe mfalme umepokea ufalme. Ulipompokea Yesu aliuleta ufalme ndani yako. Sasa kila utawala una upinzani, si ndivyo? Amina. Sasa tupo kwenye hatua ya wewe mwenyewe, ufalme wako ni namna gani ya kuzibomoa madhabahu zinazozuia utawala wako. Amina mpendwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 13. Kutoka 34, na maagizo Bwana aliyatoa kwa ajili ya huyu mtawala. Amen. Mstari wa 13 unasema bali utabomoa madhabahu zao na kuzivunja vunja nguzo zao, kukatakata maashera yao. Tuko pamoja wapendwa? Sasa bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Kwa nini? Hivi ndivyo vinavyozuia wewe utawala wako ama ufalme wako usije ukatenda vizuri. Kwa hiyo unapokuwa mfalme, usifikiri kwamba ulipookoka umekuja kurelax. Hapana, umetangaza vita, na vita hivi ni vya hawa wakuu wa giza ambao wanapambana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukaziangalia hizi madhabahu. Pindi kile ni madhabahu zimesimama za Waamori, wa Moabu, Wahiti, ambao ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 yalikuwa ni mataifa yenye nguvu saba yaliyosimama kumzuia Myahudi asiingie kuirithi nchi yake. Amina. Sasa na wewe kuna madhabahu zimesimama mbele yako zisije zikakupa uhalali wa kumiliki ufalme wako na utawala wako. Madhabahu ya kwanza tuliangalia ya huenda madhabahu hii imeshikilia maisha yako ni uliunganishwa, yani tuseme kutoka kwenye uzao wenu wazazi. Hii madhabahu imekamatilia kwenye nguvu ya wazazi. Amina. Madhabahu ya kwanza tuliangalia imeunganishwa na wewe. Nakuta mama alikuwa ameolewa lakini imeshindikana kupata mimba, anaamua kwenda kujiunganisha na madhabahu ya nguvu za giza. Sasa anapewa dawa kunywa, alafu kisha anashika mimba. Kwa hiyo tayari mtoto anayezaliwa ndani ya tumbo anakuwa na connect na ulimwengu wa roho ya giza. Amina. Anakuwa na connect na ulimwengu wa giza. Hii madhabahu inaanza kumtesa. Anapokuwa mtoto mdogo anaweza asijulikane zaidi, lakini kadri anapozidi kukua zile tabia zinaanza kuinuka. Unajiuliza, mbona kwenye ukoo wetu hizi tabia hazipo? Zimetoka wapi? Kumbe kuna connect, mtoto aliunganishwa. Amina. Hii ni madhabahu ambayo tuliona, hebu tukaione leo kwa maandiko zaidi. Kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 16 mstari wa kwanza. Ezekiel 16 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia tena na kusema. Ezekiel anawaambia Wayahudi, neno la Bwana lilinijia na kusema, mwanadamu, uijulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana na nchi ya Mkanaani. Amina. Huenda kuna machukizo unayoyatenda kama Wayahudi walipokuwa wanayatenda, au kama Yerusalemu mji mzuri ambao ulikuwa umeandaliwa na Bwana kwa ajili ya makazi ya wana wa Mungu. Kuna machukizo walikuwa wanayatenda. Sasa nataka tujue asili yao. Mungu anawaambia asili yako, kuzaliwa kwako kwatokana na nchi ya Mkanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapotaja Mkanaani, nafikiri mnamfahamu. Kipindi cha uzao wa Cha Nuhu. Wakati Nuhu alipokuwa mkulima baada ya gharika, akawa amelima shamba vizuri la mizabibu, kajitengenezea divai kanywa, lakini mtoto wake Hamu baada ya kwenda kumstiri kutoka kwenye ulevi, yeye akamcheka ule uchi. Alipoona uchi wake akamchekea. Sasa kile kitu baba hakumpendeza. Alipotoka kutoka kwenye ulevi, Nuhu akasema na alaniwe Kanaani. Amina. Sio unaelewa? Matamshi ya Nuhu yakaanza kulani kizazi cha Hamu. Ukianza kumtafuta Kanaani ni mtoto wa kizazi cha ngapi? Cha nne. Amina mpendwa. Yaani si kwamba alianza kuzulika Hamu, kikaanza kuzulika kizazi ambacho bado hata hujaanza kukizaa. Kuna maneno yalitangulia kwenye ukoo wenu yakatamkwa kwa ajili ya babu zako, wewe upitie hizi shida ambapo Bwana hakutaka uzipitie. Kuna makosa uliyoyatenda yakapelekea hatua wewe umeokoka, lakini bado kuna madhabahu zimekung'ang'ania. Unasema mbona mimi nimebatizwa, nimeokoka, hizi ziki zinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna maneno yalitamkwa, kuna madhabahu yalitamkwa ya kiongozi ambao sasa inatenda kazi kwenye maisha yako. Wakati Nuhu anatamka maneno haya, anamtamkia mwanaye nani? Hamu. Akasema alaniwe Kanaani. Angalia hapa, anasema Yesu hivi, anasema Bwana hivi, useme Bwana Mungu auambie mji wa Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa ni baba yako. Tunapomtaja Mwamori, nafikiri kwenye mataifa saba ni miongoni mwa vizazi ambavyo Mungu hakutaka kuviona kabisa, aliagiza kuviondoa, akasema kavunjeni madhabahu zao. Lakini sasa hivi vizazi ama hizi koo, hizi kabila ambazo umetoka wewe, tayari Mungu alikuwa ameshawakataa. Kuna neno la Bwana lilikutembelea na likakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu wakati anamuona huyu mtoto ambaye amezaliwa na hawa wazazi, wanaambiwa Mwamori alikuwa ni baba yako na mama yako alikuwa ni Mhiti. Ukirudi kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari ile sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5 utaona haya mataifa yalitajwa. Amina mpendwa, yalitajwa yaondolewe kabisa, kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu mingine, ambao Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Jina lake sema mimi ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Kwa hiyo haya mataifa yalinajisi utukufu wa Mungu. Sasa wewe umezaliwa kwenye hizi koo, kuna maneno ambayo yametangulia yamekamatilia maisha yako. Hata kama ukihamia Morogoro, bado kuna ile maneno yanazungumza, tuna deni na huyu mtu. Kwa nini? Baba zake walishatamka. Shida ya wokovu wake si hatudili nao, yaani sio kuokoka wewe, hawana ishi nayo, ila ishi ya kufanikiwa maisha kwako, hicho ndicho anachodili nacho. Sasa unajua tukimbana kwenye kufanikiwa, hata mwabudu Mungu kwa raha, hata kuwa na muda wa ibada, hata upenda Mungu kama jinsi anavyosema, kwa sababu vile anavyovitaka tumevizuia. Wanazuia kila mahali, kikamata kazi inashindikana, kifanya kinashindikana, kianzisha biashara unaenda enda miezi mitatu inakufa, unarudi kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna maneno yalitamkwa yamezuru utawala wako, lakini Yesu amekuja kuturudishia ufalme wetu na amekuja kutupa nguvu, na ile nguvu lazima ibomoe madhabahu zao. Amina mpendwa, unaposimama kuomba unamwambia Bwana, nimesimama kubomoa madhabahu zilizotangulia kabla sijazaliwa, maneno yaliyotamkwa kabla sikuwepo, ila katika ulimwengu wa roho nilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema mstari wa 4, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Wazazi, si mnafahamu? Hatusemi kwamba eti kitovu hakikukatwa ndio kiliachwa vile vile, hapana. Kinaweza kikakatwa kile kitovu, lakini kikawa kimehifadhiwa mahali. Biblia ilisema mtakapomzaa mtoto hakikisheni kile kitovu mnipatie, kwa sababu alisema ni mkubwa na mlifuata. Alipofika na kwamba si mama yenu, na mnaamini kabisa hawezi akazuru kizazi chake, mnaamini kabisa. Lakini kama ukijua Hakikisha unatupatia zawadi yetu. Au alitoa ahadi kuwapelekea sadaka ya kupeleka, wakamwambia kwa kuwa hujapeleka kizazi chako tutakitaka, na wewe umekwisha kuokoka. Sasa inakuwa ni vita, inakuwa ni nini? Ni vita kwenye wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja alikuja huko Ikulini, kuja na mtoto mdogo na mume wake, alikuja kulima ufuta. Mtoto akawa alikuja kukaa kwangu pale, akawapa chumba kimoja, anakaa pale. Mtoto akawa analia kila siku usiku, kila siku. Nikamuuliza, mama, shida ni nini? Akasema hata mimi mwenyewe sielewi mtoto wangu, yaani analia analia analia, mtoto amekoma. Nikamuuliza swali, kwani mama kitovu chako umekipeleka wapi? Kama pia nimekuwa tumekuuliza hivyo. Akasema ninacho. Ana miezi mingapi mtoto? Ana miezi 3. Na kwa nini umekihifadhi kwenye mkoba? Mama aliniambia siku tukirudi tumpelekee. Mama yenu anamcha Mungu? Hapana, ni Mroma. Aha, sawa. Ameweza kupeleka kwa waganga? Eh, aliwahi kunipeleka kwa waganga wakati na nimesumbuka kupata kuolewa, kabidi niende kwa waganga nipate mume, na mume wangu ndio huyu. Sasa unafikiri ni organize gani aliyoifanya mama yako? Kwanza waliokutafutia mume ni wachawi, ni nguvu za giza zimekuletea huyo mume. Sasa nao wanataka warudishe shukrani zao. Sasa wanaanza kukusumbua. Kwa sababu gani? Bado hajatimiza ahadi yao. Sasa nakwambia hivi mwanangu, kama nimsomee kifungu, hii ni hatari sana kwa mtoto wako bila wewe mwenyewe kujua. Sasa tunakiomba hicho kitovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyavunje haya maagano na mwanao hatakusumbua tena. Mama akakaa akasikiliza, lakini labda nimuulize kwanza baba yake. Sema, anayeteseka huku ndani ni nani? Ni baba, ni wewe? Baba anaweza kageuka ukutani akakuachia na mwanao, na ukimsumbua na hama chumba, au anaweza sije kabisa hapo, kwa sababu kwa mtu anaweza sije akasema, mzee, nilikwama kwenye shughuli zangu nimelala kule, kumbe kuna kero ya mtoto huku ndani. Badala ya kupata mtoto kumbe unapata matatizo. Mama akasema basi sawa, akakamata kile kitovu, akasema navunja kila laana, kila tamko lililotamkwa juu ya huyu mtoto, ya bibi yake, ya babu yake, kila neno lililotamkwa limetangulia mbele yake kabla hajazaliwa, na usingizi upate na asiwe analia, na hizo roho zinazomfuata natangaza roho ya mauti katika jina la Yesu, amen. Basi kakitupa sasa, watu kupeleka ng'ombe, tupa tu, haina kazi, tupa tu jalalani, haina kazi tena hii. Ila wakati kwa kwenye mkoba, kwa tayari kwenye maagano, sasa tumeshaua. Basi ukitupa, jioni imefika, mtoto hajalia, mama dawa ya usingizi fofo, sikusikia tena kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hivi vitu unaweza ukasema ni kweli umeokoka, lakini kuna vitu vipo katika ulimwengu wa roho vinaishi. Ngoja nikwambie, mwili utakufa, lakini maneno hayafi. Maneno yaliyotangulia kwenye ile madhabahu hayafi, tayari yanaendelea kuishi. Kumbuka unaposema unamtamkia mwanao, wewe mtoto utakuwa hivi, unatanguliza unabii. Atakapofikia ule umri wa kutekeleza kile kitendo, anakuja kutumikia ile madhabahu uliyoitanguliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Hii ni madhabahu mojawapo lazima ushughulike nayo kubomoa, ili watoto wako wasipate shida. Bomoa kila laana iliyotamkwa na mababu na mababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hujawahi kuona we baba sio muhuni wala mama sio hata malaya, unashangaa mtoto wenu anaibuka umalaya kwa upo. Ukipeleza bibi, kwani mama yenu ukimwangalia hakuwa hivyo. Kuna roho tayari zilishatamkwa. Unakwambia hivi, unajua kwenye ukoo tuko wachache, nafikiri nafahamu ni vizazi vinne tu, lakini waliokufa huko nyuma ni maelfu. Sasa hawakufa katika Bwana, wamekufa hizo roho zao zipo tu. Zinarudi na wanasema nimeota ndoto na nikimbiza watu siwajui. Ni ukoo wako wametumwa, wanakutafuta kwa sababu wewe umeshahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mtumishi, inawezekanaje hivi vitu? Si vipo tunaviona hata wewe si unaviona. Inawezekana tunaviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina mpendwa. Kwa hiyo lazima ushughulike na hivi vitu.
Amina, ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Hakuna aliyekuhurumia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua ni kwa nini ukikaribia kuzaa tunaanza kuambia tu bibi, ukikaribia kuzaa mke wako umlete nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaijua siri yake. Baba sasa mwenzio ikaribia miezi 9, ikaribia miezi 7 hivi msafirishe aje huku. We baba unaendelea na shughuli zako. Shetani anadili na kilichoko tumboni na anajua usamani wa hicho. Ukitaka kuamini, ukisoma Ufunuo 12, angalia hasira ya lile joka liko linakuja kwa hasira kwa ajili ya yule mwanamke aliye tayari kujifungua katoto kako tumboni, linajua kwa sababu tayari sio katoto, anazaliwa mfalme kwenye tumbo la mama. Sasa ili ufalme huu usiwe na nguvu, anaiwahi hiyo madhabahu mapema, wanatai mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyekuhurumia. Mstari wa 6 kwamba nami nilipopita karibu nawe nikauona ukigaagaa, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, na nikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Japokuwa ulipita maisha ya ulevi, ulipita maisha ya kuwa msaidizi wa waganga, ulipita maisha ya usela, ulipita maisha ile Mungu alikuwa anaona na gaagaa kwenye dhambi, kwenye damu ambayo ya mauti haitokuletea faida, lakini Mungu akapita kati yako akatazama, hapana, hiki chombo kinanifaa, lazima nikitamkie uhai ili kiendelee kuniletea faida katika jina la Yesu. Mchapie Bwana makofi, maana alipita karibu yako akakutamkia uhai, akaitika akasema naam, tena narudia, na uwe uhai, na ukawa hai. Na ndio maana uko mahali hapa unamtukuza Mungu kwa sababu uko hai. Hakuna maiti inayotukuza, hakuna marehemu anayesifu, wanasifu walio hai. Amina mpendwa, kwa sababu alipita Bwana kati yako, karibu na wewe, lakini ukoo wako hakuna aliyekuhurumia. Kila kija wa upande wa babani atakuunganisha tu huko, upande wa mama wakuunganisha huko. Sasa angalia maajabu, shangazi zako, baba yako zile mahali zote aliziolea, wana hasira, yaani huyu kaka ameolea mahali zote zimeisha, tutadili na watoto wake. Hivi kwa nini mashangazi asilimia kubwa ni wachawi sana? Wana hasira zile mahali kaka yao aliziolea. Bwana Yesu atusaidie sana kuelewa. Sasa tunahakikisha watoto wake anazaa mazezeta, anazaa watoto wa mtaani. Lazima kizazi cha huyu mwanamke wapatikane watoto chokoraa. Wanaunganisha hiyo nguvu kwenye madhabahu, wanakuondoa. Sasa Bwana anasema bomosha madhabahu zao, kate maashira yao na miungu yao, iondoe ili ufalme wako uwe safi. Sasa tunao malaika ambao wanasimama kwa ajili yetu, tutawaambia safisha hizo madhabahu, zibomolee hizo madhabahu, ziondolewe kabisa, zisionekane, ili tutembee na amani. Tukitembea na jeshi, jeshi linatembea na operation ulio wa juu. Kuna wakati unaweza ukamwambia ugonjwa ndani yako, ukamwambia wewe ugonjwa, nisikie nikwambie, sasa nakutangazia kufa. Haufi kwa vidonge tena. Natamka neno kama neno la Mungu litamka ndio hai. Sasa na mimi natangaza, wewe ugonjwa ulio ndani, wewe pumu, sijui ni nani, kisukari, wewe ukimwi, ufe. Kuna mtu anapenda kufa? Nikuulize swali, kuna mtu anapenda kufa? Nasema sasa badala ya kufa nihamie nyumba jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugonjwa unatoka, shangaa jirani yako anaanza kuugua na yule vipi? Kashaondoka. Mungu asema tazama, nitakuagizia, nitayaamuru magonjwa yaje juu yako. Kumbe yanaamrishwa, yana masikio, yana miguu, yanatembea na yanatekeleza oda aliyopewa. Kama yakae miezi 3, yatakuja yakae miezi 3. Waambie huu wakati wa kukaa kwenu umefika. Leo nimelisikia neno la Mungu na watangazia muondoke, la sivyo nitatangaza roho ya mauti kwenu na nyie. Hata wao wanaiogopa. Nasema na watu, si ndivyo? Amina mpendwa.
Pamoja. Angalia kitabu cha Hosea. Huyu baba alioa mwanamke hakujua tabia ya mwanamke huyu. Mama alikuwa haliziki na mume wake, alikuwa na tabia sio nzuri, alikuwa anajisikia maumivu sana huyu mzee, mpaka anaanza kuwatuma watu, mwambieni mama yenu, jamani, mbona ndoa yangu haina amani? Yaani ametafuta suluhu asuluhisho mzee, kazi nzito. Hata watoto wanafahamu mama yetu, hizi chips zimekuja kwa Masudi. Wanaweza kusaidia sana kuelewa, maana juzi alinituma kwa Masudi nipitie 5,000. Kitabu cha Hosea unaweza kusoma. Ule mzee analia, maana mke aliyempata kwa lugha leo anasema kimeo. Kitabu cha Hosea sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tukiangalia kidogo nacho, na nitakwambia kwa nini wanawake hawa wako vipi. Kwambie hivi, mahali popote kulipo na uasherati mwingi sana na uchawi ni mwingi sana, kwa sababu uasherati na uchawi ni chama kimoja. Sio, unaelewa mpendwa? Mahali kulipo na uchawi mwingi, yaani uzinzi kule ni, yaani ni kama wanaoga. Haijalishi ni mke wa mtu, haijalishi ni nani. Sasa Bwana aliyaona maisha yale hayatakupendeza, akapita karibu na wewe, akataka akasema na uwe hai, mwili wako hautopeleka tena kwa wewe shetani. Amina mpendwa. Kitabu cha Hosea sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hebu nisomee moja hapo. Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Kwanza ni watano.
Ehe.
Biblia inasema, waambieni ndugu zenu wanaume,
Ndio. Ehe.
Ami na ndugu zenu wanawake Ruhama, msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye si mke wangu.
Ehe. Yaani jamaa mpaka nakataa. Sijui alienda kwa watumishi wakamwambia, baba alichokiunganisha Mungu wanadamu hawezi kukitenganisha. Akasema hapana, mimi nawatangazia watoto wangu huyu wife sio wangu. Bwana Yesu atusaidie sana kuelewa.
Amen.
Alipokuja kule akamwambia, baba, si hatuwezi kutenganisha mpaka mmoja dedi. Ah, hapana. Ngoja niwaambie watoto wangu nyinyi, huyu mama huyu sio wangu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, endelea. Msihini mama yenu, ehe.
Msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake.
Ehe. Mzee mpaka aliumia sana. Ehe.
Na ayawekee mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake, nisije nikamvua nguo zake akawa uchi, nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, kumfanya kama jangwa na kumweka kama nchi kame na kumfisha kwa kiu.
Ndio. Ehe. Eh. Ehe. Ndio. Eh. Ndio.
Naam, mstari wa 4, sitawaonea rehema watoto wake, kwa maana ni watoto wa uzinzi.
Eh. Eh, Bwana.
5, maana mama yao amezini, yeye aliyewachukua mimba ametenda mambo ya aibu.
Eh. Eh. Eh, Bwana.
Maana alisema, nitafuatana na wapenzi wangu walipao chakula changu na maji yangu, sufu yangu na kitani yangu, mafuta yangu na vileo vyangu.
Ehe. Eh. Yangu. Eh, Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa. Wewe nikwambie hivi. Apata, anasema apata mke apata kitu chema. Swala la apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za nani? Za Mungu. Amina. Tena anasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumjua? Anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Sasa unapoingia kwenye maombi kumwambia Mungu akupe mke, Mungu anajitahidi kukuletea mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Jukumu la pili sasa, atakapokuletea mke, jukumu lako wewe ni kuishi naye. Sasa naelewa. Nasema na watu eti. Yaani unapoomba mke Mungu akupe, sawa, anakupa. Sasa sema omba lolote au amekunyima, omba lolote. Shetani aliomba kuasi na akaachiwa uasi wake. Lakini akaambiwa, bwana, mwisho wa kuasi wako ni huko, moto unakuhusu. Unapewa mke, lakini jukumu la kuishi naye ni la kwako wewe, sio la Mungu.
Amina. Sasa sijajua, sijui ni kwa sababu tuko na haraka haraka sana, wananichelewesha wachungaji mpaka miezi 6 ndio tupate majibu ya huyu. Hapana, tuna hakiki ni kweli ametoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vijana mnaoomba Mungu awape mke, lazima umshughulishe Mungu, ionekane kama kero kwake, ili akuletea aliye mzuri. Yamkini kachelewa kukuletea, yu pengine anaishi Arusha, ndio kuna process alete huko angalau hata kufanya kazi za usugero, ndio uje ukutane naye, na bosi hajapatikana wa kumwagizia, ila huyo ndio mke mwema, ndio maana akachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja kwenye Mungu unaonyesha huyu hapo. Sasa huyu si house girl, mimi nataka mwanamke msomi, ana kazi yake. Unajua usomi wake aliupata wapi? Kuna mizimu kule aliunganishwa nayo. Sasa kuna viapo, atakapoolewa sawa, watoto atakao wazaa lazima wapatikane machizi watakaotumikia ufalme wa giza. Kwa nini? Walihusika. Unaelewa? Na ndio maana Biblia inasema kwamba atakayevumilia mpaka ndio atakayeokoka. Wengine wanamaanisha labda ni kufa. Hapana, ni kuvumilia kwenye hitaji lako uliloliomba, unapata neema ya kile ulichokipa ambacho umekitarajia. Amina. Unakuwa kwenye ile hali ya yale majonzi, unarudi kwenye furaha ulikuwa unaitafuta. Sasa huyu mzee anahangaika hapa mpaka naambia watoto, jamani, nimeenda kwa makuhani Walawi, wananiambia hapa haachi mtu mpaka mmoja afu. Jamani, na ukahaba wake. Hebu na habari, hata Yesu naye alipigilia msumari kwenye ile Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka wa 6. Huruhusiwi kumwacha mwanamke kwa kosa lolote isipokuwa kwa mbele ya sharati. Sawa, isipokuwa ndio. Baba akaenda kusema hapana tu, na hata akienda kule asiolewe, na wewe ukibaki huku usioe, maana yake ukajihoji kule na wewe ujihoji huku, baadaye mkutane, vipi mwenzangu, umeacha uasherati? Mwenzangu, nilijutia kule tuliko ulipotukamata, basi tulianzishe huku. Yaani wewe Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Unajua Bwana, sheria ya Yesu na Mungu ni nzito. Wengi wakaegemea kwa kusema Bwana si bwana tuende kwa Musa. Anasema mbona bwana mnaenda kwa sheria ya Musa? Na yeye wala hakutoa kwa idhini ya Mungu, ni kwa sababu ya hukumu wa nini? Wa mwenyewe alijua ukipata mama namna hiyo atatesa maisha yako. Mzee Kushi yule ambaye alikuwa mtawala wa Babeli, nikupe kidogo simulizi. Ule mzee utawala wake ulikuwa ni mzuri sana. Amina mpendwa. Ambaye huyu Kushi ni mtoto wa kutoka kwa nani? Kwa Hamu. Na ndio utawala wa kwanza na ulikuwa mji mkubwa. Utawala ulikuwa ni wa amani sana. Lakini alipompata mwanamke wake anaitwa Samira, hayo mwanamke si kama toka kwa Bwana. Ile ni roho ya Babeli kabisa hiyo. Yule mama akawa na roho ambayo si nzuri. Katoka kwao na roho ya miungu sijui ya wapi. Kaingiwa tamaa kweli, wakajaliwa wakapata mtoto Nimrodi. Anashuhudiwa kwenye Biblia ni mtoto shujaa, mtaalamu wa kuwinda, mwenye nguvu, mwenye hekima, akizungumza jambo watu wanamsikia. Sio, unanielewa mpendwa? Huyu mama tamaa ilipomwingia, sijui ni miungu yake, sijui ni nini, tumuue huyu mzee, kiti tukikalie. Wewe mwanangu utakuwa mfalme, mimi nitakuwa malkia. Haina shida. Wanaenda kuiambia miungu, inawaambia sasa, akishakufa huyu, wewe inabidi ufalme wenu ili udumu, wewe inabidi uolewe na mwanao. Samira akaolewa na mwanae Nimrod. Sina ifahamu historia. Kisikia Biblia inasema Mungu Baba ni yule mama tena akajiapiza akasema, mimi nitaitwa ni bibi wa milele, mama wa makahaba wa milele. Usijui kama Mungu alichukia tu kuichafua ile Babeli kihivi hivi. Tayari ile Babeli ilikuwa limetengeneza hekalu la mahali ya kujifunzia mambo ya ovyo. Watu wanaabudu vitu vya ovyo. Sika unaelewa mpendwa? Ni hatari. Lazima uombe Mungu akupatie mke aliyekuwa mzuri. Tuangalie Zaburi ya 51 mstari wa 5. 51 mstari wa 5.
Mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Kule kule.
Nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Nawe utanijulisha hekima kwa nini?
Siri.
Mstari unaofuata.
Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi.
Ndiyo.
Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Ndiyo.
Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi.
Unafikiri kwa nini Mungu anamwambia yote? Kwa sababu alishajua mimi mfumo wangu wa kuja tayari kuna hali ya itilafu ilikuja, kuna muunganiko ambao tayari unazuia utawala wangu, unazuia furaha yangu. Sasa ili niwe na furaha nzuri kwenye utawala, ninaomba Bwana unisafishe. Ule mzee anawaambia, mwambieni mama yenu mimi tumeachana naye. Hatujui Daudi na yeye ilikuwaje, lakini kwa kusoma vizuri Biblia, na yeye Daudi kuna historia yake. Ndio ni mtoto wa mzee Yese kabisa, ni kweli kabisa, lakini bibi na bwana walitengana kidogo. Mama akaenda nyumbani, ugomvi wa ndoa mnafahamu. Sasa mzee Yese anasema, wewe hausigii, unataka unizalie katoto ka mwisho. Na kauli ya mzee mwenye mke akisema amemaliza, binti akasema sitoweza kunajisi kitanda cha bwana wangu. Akakimbia kumwambia mama, mama, mzee leo amesema mimi nimzalie mtoto. Sasa mimi nimeogopa ninapokuheshimu, tunaomba tumchezee mchezo. Mchezo gani? Mimi nitamlewesha mvinyo sana yule mzee. Akishalewa ule mvinyo, wewe utaingia kwenye kile chumba. Mzee Yese akajua na uhusiano kubwa na mke wake yule yule. Ndio mimba ya Daudi ikatokea pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Daudi alijua mimi nimetokana nini? Mzee alikunywa mvinyo. Sasa ile huu mvinyo usinisumbue kwenye ufalme wangu, nitakase. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu ya ulevi ilitangulia. Hujawahi kuona baba alilewa kidogo, lakini mtoto akawa analewa mpaka anaoga pombe. Anasema lakini babake alikuwa mlevi, lakini huyu kazidi. Sio mara mbili ya zile roho. Lakini usichukue za kawaida, hapana. Lazima umwambie Mungu akusaidie, akupe nguvu. Kinachoomba ni nguvu za kupiga ile madhabahu ili iondoke kabisa kwenye maisha yako. Amina. Tuangalie Zaburi ya 58 ya mwisho, 58 mstari wa 3. Tutaendelea Jumatano.
Zaburi 58 mstari wa 3.
Watatu tu mmoja mama.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo.
Sasa uone ni hatari. Ukianza mstari wa kwanza alianza kusema hivi. Alianza kusema hivi, ni kweli enyi wakuu mnanena haki? Hao ni wanadamu wamepewa kibali cha kuwa na vyeo, wengine mawakili, wengine watumishi wa serikali, wengine watumishi wa kawaida. Ni kweli wanachokizungumza ni chenye haki? Sawa mpendwa, enyi wanadamu mnahukumu kwa adili? Maana unapomhukumu mwenzako na wewe uko vile. Sawa na wale mabwana wamemleta wale mama msobe msobe, hapo Yesu, huyu jambo, huyu mama tumemfuma na uzinzi. Sasa mmemleta huyu mama na yule jamaa yuko hapo. Si jamaa limetukimbia lina mbio. Lakini mama kwa sababu hana mbio tumemnyaka tu pale. Gauni lijikamata miguuni tukamshika tumemleta. Apigwe apigwe. Bado mnakosa. Mngewaleta wote. Mmemwonea huyu kwa sababu hana mbio yote. Ni kweli mnahukumu kweli kwa haki? Anasema mstari wa pili, sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu katika nchi, mnapenda udhalimu wa mikono yenu. Anasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo. Huoni mama, kuna mimba nyingine ukibeba mtoto anakusumbua. Hata akiwa anakuwa sema lakini mtoto ananisumbua, ni kweli tu, kumbe usumbufu wake ndio huu. Miezi minne nataka atoke duniani. Sasa kwani umekamilika humo? Kaa kwanza miezi 9 ifike. Lakini kwa sababu kataka kakae kaombea, kataka mama nitoe sasa hivi miezi 4, mimi natosha kwenda kufanya ushambenga huko. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza mzee, mke wangu, tu bana sikafanya hivyo mtoto. Kanataka katoke, kamefanya hivi kipepsi.
Anakaa da pole, hawajui walichokibeba. Lakini nafurahi mzee nani Isa walimuuliza Mungu na mke wake, humu tumboni kuna nini? Haiwezekani mimi hata kazi zangu zingine haziendi, nimekuwa ndo mwosha vyombo kwa sababu mke wangu akiamka tumbo linasumbua. Hii mimba ya namna gani? Wakaeleza mzee, endelea na shughuli zako, kuna mataifa humu, hata mama ajue kuna falme mbili zinapingana humu. Akasema basi haina shida, mke wangu wewe jua kabisa hii watoto. Sasa wewe unabeba hata uulizi, unaenda kuuliza mganga wa kienyeji kweli, atakwambia katoto haka ni kaganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishie hapa na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.